Halo, karibu. Hii ni WikiElimu. Kwa siku ya leo utakuwa nami Dr. Emmanuel Mniko na nitakuwa ninazungumzia tatizo la kuwahi kufika kileleni na nini ambacho unaweza kufanya ili kuepuka tatizo hili. Karibu uwe nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuwahi kufika kileleni ni pale mwanaume anapomwaga manii muda mfupi tu baada ya msisimuo wa kingono, kabla tu au muda mfupi tu baada ya kuingiza uume kwenye uke. Hili ni tatizo linalowapata wanaume wengi, hasa vijana wadogo wanaoanza ngono. Tatizo hili mara nyingi linasababishwa na hamu, mshawasha au wasiwasi ambao mara nyingi unakuwepo wakati wa mahusiano mapya. Lakini tatizo hili linaisha kadri muda unavyokwenda na wapenzi kuzoeana. Lakini kama tatizo la kuwahi kufika kileleni litadumu, litakuwa la kudumu kwa muda mrefu, linaweza kusababisha kero sana kimwili, kihisia na hata kusababisha mahusiano kutatizika. Sasa msongo wa mawazo na sonona husababisha hali kuwa mbaya zaidi. Baadhi ya wanaume wanakuwa na wasiwasi mwingi sana kiasi kwamba wanashindwa kabisa kusimamisha uume. Kwa mara chache, tatizo hili linaweza kusababishwa na shida kwenye tezi dume au mfumo wa mishipa ya fahamu. Kwa hiyo wakati mwingine unapaswa kumwona daktari. Kwa sababu wasiwasi unachangia kwa kiasi kikubwa kuwahi kufika kileleni, kuzungumza kuhusu tatizo hili na mwenzi wako kutasaidia kulipunguza. Lakini pia kuna mbinu kadhaa ambazo unaweza kuzijaribu na zikakusaidia. Kama uko kwenye mahusiano ya muda mrefu, zungumza na mwenzi wako. Ongea na mwenzi kwa utaratibu bila haraka, mkiwa mmetulia. Lakini kumbuka kwamba usizungumze naye wakati wa ngono au baada tu ya ngono. Kwa hiyo wakati inabidi kuwa mwafaka. Usijilaumu au kujihisi mwenye hatia sana. Kwa baadhi ya wanaume wakivaa kondom inasaidia kupunguza msisimko, na kwa sababu hiyo wanachelewa kufika kileleni. Kwa hiyo unaweza ukajaribu hilo pia. Njia nyingine, jaribu kutumia mbinu ya kuminya uume ili kusaidia kudhibiti kufika kileleni. Njia hii ya kusaidia kuzuia kufika kileleni mapema inaweza kufanywa na mwanaume mwenyewe au mwenzi wake. Ukianza kuhisi kuwa unataka kumwaga manii, uchomoa uume na tumia kidole gumba na vidole viwili vya mwanzo kuminya uume sehemu ya kwenye kichwa kwa chini. Tumia mbinu hii kunasaidia kupoteza hamu ya kutaka kumwaga manii kwa muda na unaweza kuendelea na tendo hapo baadaye. Sasa ukiendelea kutumia njia hii mara kwa mara itakusaidia kudhibiti ni wakati gani wa kumwaga manii, na hii itakuongezea kujiamini zaidi. Mwishowe hautahitaji tena kutumia njia hii kama inavyoonekana kwenye picha. Wakati wa kuandaana au kutomasana kabla ya ngono, fikiria zaidi jinsi ya kumpa raha mwenzio kuliko wewe mwenyewe, na chelewesha kuanza kufanya ngono kadri unavyoweza. Kama mwenzi wako atakuwa yuko karibu kufika kileleni au amefika kileleni kabla haujamuingilia, itakupunguzia na itawapunguzia wote wasiwasi kuhusu kuwahi kufika. Jaribu kufanya utafiti na jaribu mikao mbalimbali ya ngono kuona upi unawahi na upi unachelewa. Kwa mfano, ukimweka mwenzi wako kwa juu inapunguza msuguano na kusaidia kuchelewa kumwaga. Wakati wa tendo la ngono unaweza kujisahaulisha, distract yourself, kwa kufikiria kitu kingine ambacho hakihusiani na ngono. Kwa mfano, unaweza kuwa unahesabu kimoyomoyo au kurudi nyuma, au unaweza kufikiria kuhusu kazi kwa kipindi hicho, na kwa sababu hiyo ikakusaidia wewe kuchelewa kufika. Lakini pia ni vizuri kupanga kumwona daktari kama unaendelea kupata tatizo hili la kuwahi kufika kileleni, japo umejaribu njia zote nilizokuelekeza hapa na unaona kwamba yawezekana uhusiano wako unaweza kutatizika. Asante sana kwa kunisikiliza. Mpaka wakati mwingine, hii ilikuwa ni WikiElimu.